Gilly Bonny Online TV.
Wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Wilbrod Slaa amesema uongozi wa hayati Dr. John Magufuli umedhihirisha demokrasia ya kweli ambayo inafaa kuigwa duniani kote. Akizungumza katika mahojiano maalum na TBC, Balozi Dr. Slaa amesema kitendo cha hayati Dr. John Magufuli kwenda vijijini kuzungumza na wanavijiji na kutatua kero zao ndio ilikuwa demokrasia ya kweli.
Neno demokrasia ni neno la Kigiriki, na demokrasia halisi ilianzia kwenye nchi inayoitwa Greece, siku hizi tunaita Ugiriki kwetu, ambapo wao walikuwa wanafanya vikao kwenye mji wao, watu walikuwa wachache. Maamuzi yale yote ya nchi yanafanyika kwenye mkutano wa hadhara wa kijiji kile. Duniani leo mfano wa hiyo demokrasia ni Uswizi, ambapo kila jambo kubwa linaamuliwa kwa kura ya wananchi, kila jambo kubwa. Sasa sisi kwetu sisi, hiyo ndio demokrasia iliyoweka mizizi mpaka vijijini kwa wananchi wenyewe, sio demokrasia iliyoning'inia angani ambayo ni ya watu wachache. Na kama wanaofikiria hao wa nje, demokrasia ni ya kundi la watu wachache wenye uwezo, wanaweza kusikika, basi Rais Magufuli amefanya mapinduzi, imekuwa ni demokrasia ya wananchi. Na ndio maana kila alipokuwa anaenda kutembelea vijijini, kila anakuta kundi la watu, anasimama, anawasikiliza, anapata kero zao, anazijibu pale pale. Hakuna demokrasia bora zaidi ya hiyo.
Kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan, Balozi Dr. Slaa amesema ana matumaini na uongozi wake, kwani wote walikuwa na dhamira moja ya kuliendeleza taifa la Tanzania.
Unajua, mwalimu wako akiwa imara na mwanafunzi mara nyingi anakuwa imara zaidi kuliko hata yule mwalimu. Kwa mimi na hakika Mama Samia amepikwa, lakini anaweza hata kuwa imara labda hata kuliko mwalimu wake, kwa sababu amepikwa vizuri, ameandaliwa vizuri, na yeye mwenyewe alitoa kauli siku moja nafikiri katika uapisho fulani akatamka kwamba tulilia yeye na akamtaja Waziri Majaliwa kwamba tulilia wakati fulani kwa sababu tulikuwa hatujakuelewa
Wakati akiapishwa awamu ya pili hii.
na wakati wa awamu ya pili, na akasema sasa tumeiva, tumenyooka. Yeye mwenyewe anatamka, wakati huo anatamka hajui kitakachotokea. Kwa hiyo hicho cha kwanza ni ujasiri tunaoondoka nao kwamba huyu ni mtu aliyekomaa kwa zile fikra, kwa yale mawazo, kwa muono aliyokuwa nao Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na kwamba yale yote aliyokuwa kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake na mapenzi yake yote kwa Watanzania.
Dr. Wilbrod Slaa yupo nchini kuomboleza msiba wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli ambaye alifariki Machi 17 mwaka huu jijini Dar es Salaam na kuzikwa Machi 26 wilayani Chato mkoani Geita. Tuelekee Chato mkoani Geita ambapo familia ya hayati babu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere jana ilifika wilayani Chato mkoani Geita nyumbani kwa mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa Mama Janet Magufuli, kumpa salamu za pole kutokana na msiba wa aliyekuwa mume wake hayati Dr. John Magufuli aliyefariki Machi 17 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Siku moja baada ya mazishi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli, familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inafika nyumbani kwa mjane wa hayati Dr. Magufuli.
Nami nakufahamu sana wewe.
Tulikutana pale makumbusho siku hiyo tukapiga picha nzuri.
Nakufahamu sana.
Msemaji wa familia ya Mwalimu Nyerere kutoka ukoo wa Burito, Chief Japhet Wenzagi, amesema ameamua kutoa salamu za rambirambi kwa Mama Janet kutokana na kuguswa na msiba huo. Chief Wanzagi ametoa salamu hizo za rambirambi zilizoambatana na ng'ombe dume mmoja kama sehemu ya kumtia faraja mjane wa marehemu kulingana na mila na desturi za kabila la Wazanaki linaloelekeza msiba ukitokea sehemu za utawala ni wajibu kutoa ng'ombe dume.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mama Janet mwenyewe amepata nafasi ya kuweza kupokea hii rambirambi yetu ambayo tumeileta mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili, lakini tunaombea familia hii, Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwabariki, lakini zaidi aendelee kuwafariji. Lakini Mheshimiwa Magufuli tutaendelea kumkumbuka kwa kazi nzuri na kubwa ambazo amelitendea taifa letu.
Akishukuru baada ya kupokea salamu hizo za rambirambi, mjane wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli, Mama Janet Magufuli ameelezea kufarijika baada ya kupokea salamu hizo zilizotolewa na Mama Maria Nyerere na familia yote ya Nyerere.
Mwambie nampenda, ni mama yangu, tuko pamoja.
Amina.
Asante kwa zawadi nzuri alizonipa. Ameniheshimisha mama huyu, na alikuwa na upendo kwenye familia yangu na mume wangu pia.
Amen. Amen.
Mungu ambariki sana, na nyie mliokuja Mungu awabariki.
Amen.
Mmetumwa kama wawakilishi, lakini Mungu awabariki sana.
Chief Wanzagi ameambatana na Dais Nyerere, Neema Nyerere, Nasho Mjirabi na Madaraka Nyerere. Doreen Mlai, TBC.
Kuweza kufanya mambo, ingawaje yeye mwenyewe pia kwa uwezo wake, dhamira yake na uthabiti wake ni jambo ambalo halina shaka kabisa. Na katika yale ambayo ameweza kuyaahidi, hata mtangulizi wake naamini ataweza kufanya utekelezaji tu kwa ufanisi mkubwa. Na ikizingatiwa pia katika kipindi hiki cha miaka 5, mara nyingi pia Rais Magufuli alikuwa anamtuma sehemu nyingi kwenda kumwakilisha. Na kote unaona alifanya kwa weledi mkubwa, kwa sababu ukitazama namna gani ambavyo Rais Magufuli alikuwa akimwagiza akamwakilishe kwenye mikutano mingine ya kitaifa na nje ya Tanzania, na bado katika kipindi hicho hicho cha miaka 5 rais hakutoka sana nje ya mipaka yetu, lakini diplomasia yetu imeendelea kukua. Tumeona wageni wengine wa kitaifa wamekuwa wakija Tanzania na mikataba mikubwa imekuwa lakini leo ni kazi ambayo mama alikuwa anaifanya akitumwa na Rais Magufuli. Nenda kaniwakilishe mahara, nenda kafanya hivi, fanya kitu hiki, na mambo yalikuwa yanakwenda sawa sawa, kwa sababu ukitazama namna gani Tanzania tumeweza kushirikiana na nchi zingine, hata viongozi wakubwa wa kitaifa kuja kwetu ni kwa sababu ya ziara ambazo wakati fulani mama alikuwa anaenda kuzifanya nje. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anafanya mambo kwa matokeo ukitazama katika uhalisia wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini mambo yatakwenda tu sawa sawa, na hata sisi kama taifa tusiwe na hofu yoyote, tuwe na imani, tutasonga mbele kwa yale yale matarajio, na kwa sababu kikubwa ametuahidi zaidi ya mara mbili ya kwamba hakuna kitakachoharibika na tuwe na imani, lakini yale yote ambayo mtangulizi wake aliahidi basi atakwenda kuyafanya.
Kwamba tutasonga mbele, na yeye mwenyewe katuahidi kwamba hamna kitakachoharibika. Sawa sawa, lakini katika hotuba yake pale Chato pia alisisitiza falsafa ya hapa kazi tu, na hata wakati anaapishwa aligusia hilo swala.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo serikali ya awamu ya tano ilifanikiwa, Nyingo pamoja na Enoch, ni nidhamu kwa utumishi wa umma, hasa katika kuhakikisha kwamba wananchi hasa hata wale wa kawaida wanahudumiwa ipasavyo.
Inshallah.
Sasa katika hotuba yake pale Chato akasisitiza wafanyakazi wote wa serikali pamoja na sekta binafsi tunaenda na hapa kazi tu katika utendaji wao. Pale aliwapa ujumbe gani?
Kama ambavyo nimesema, unajua kutokana na utandawazi na mambo mengine, wakati fulani huwa wananchi ama wakazi wa kawaida wanaweza kuamini ya kwamba maendeleo ama mafanikio yanakuja kwa kukaa. Wanashindwa kutathmini ya kwamba ni lazima kila mtu kwenye nafasi yake achangie kitu fulani kwenye taifa lake, na hasa kufanya kazi, kwa sababu maendeleo hayawezi kuja kama muujiza. Yaani maendeleo ni lazima muamue na muamue kufanya kazi, na kila mtu kwenye nafasi yake aamue kuchangia kuleta mabadiliko. Ndio namna pekee ya kuweza kuendelea. Na mataifa yote ambayo yameendelea duniani, kuna kizazi kiliamua kwamba sisi ndio tuwe kizazi cha mwisho kutokuwa na maendeleo, na sisi tuwe kizazi cha mwisho kuwa maskini, na wakafanya kazi. Mfano unaweza ukachukulia mfano mzuri Uchina. Uchina waliamua kufanya kazi kwa bidii kwa miaka 40. Kwa miaka 40 walijifungia na wakaamua kwamba sisi lazima tufanye kazi. Watu walikuwa wanafanya kazi masaa 12 mpaka 16 kwa wastani. Na katika kipindi cha miaka 40, nadhani mwezi uliopita China wametangaza rasmi ya kwamba hakuna tena umaskini vijijini, wameweza kufuta na hakuna vijiji.
Wamefuta.
Kwa hiyo unatazama ile miaka 40 ambayo walijifungia na walifanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo hata sisi sasa ni kizazi ambacho kama ambavyo Magufuli alisema lazima tufanye kazi na lazima tujikomboe kiuchumi. Ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunaweza kulinda mustakabali wa vizazi vyetu, lakini hata kulinda uhuru wetu. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye ana dhamira thabiti ya kutaka kuwaletea maendeleo na kuendeleza nchi yake, cha kwanza lazima awahimize watu wake kufanya kazi. Kama ambavyo baba wa taifa mara baada ya uhuru alihimiza watu kufanya kazi, na mojawapo ya kauli mbiu ilikuwa ni uhuru ni kazi.
Uhuru na kazi ya.
Na kukawa na uhuru na kazi. Kwa sababu ilianza uhuru na kazi, lakini akasema hapana, uhuru wenyewe ni kazi. Ili uweze kulinda uhuru ni lazima ufanye kazi. Kwa sababu njia pekee ya kulinda uhuru wako Ni kujitegemea na hasa kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo unaona kwamba ni dhamira ile alionayo Mama Samia kwamba na yeye kweli anataka kutuendeleza. Na ili tuweze kuendelea ni lazima tufanye kazi. Hakuna njia ya mkato, kwa sababu twasila ya wengine inawezekana sasa labda ni rais tu, rais wa tano ndio alitaka tufanye kazi. Hapo labda itakuwa ni maisha ya kukaa na kula bata. Lakini mkikaa vile bado mtaendelea kuwa tegemezi, kwa sababu mambo mengi yale ya msingi ambayo tunahitaji kuyakamilisha ili tuweze kuendelea kama taifa bado hatujakamilisha. Tusipofanya kazi hatutoweza kuyakamilisha, kwa sababu mfano kama watumishi wa sekta ya umma ama watu wa sekta binafsi ambao kimsingi ndio chachu kubwa zaidi ya kuweza kuleta maendeleo na hasa kuongeza mapato ya serikali, wasipofanya kazi maanake tutashindwa kutimiza hata miradi, na hata ile miradi mikubwa ya kimkakati ambayo kimsingi imejengwa na serikali basi inaweza isilete ile tija ambayo imekusudiwa kwenye uchumi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.